Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Diva the Boss ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akilalamika kulingana na vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa mitandaoni, hasa watu ambao wanamchafua mpenzi wake, watu wanamtukana mpenzi wake, wanamuona kama vile ni tapeli. Siku ya jana tuweza kuletea video moja aliweza kuonekana akiwa anapiga simu anasema kwamba nipatie shilingi 50,000 mara moja. Watu wakasema kwamba mwanaume mpaka anakopa pesa, lakini watu wakasema kwamba huenda alikuwa anaomba pesa kwa alipokuwa aliweza kuishiwa balance, kwa akasema acha niombe kwanza pesa kwa washikaji, kwa mshikaji wangu, baadaye nitamfanyaje, nitampitishia, unajua zile. Lakini watu wakasema kwamba anaomba pesa, anakopa pesa. Kwa sababu Diva toka mtangaza kuwa na huyu mwanaume na mume wake akamweka mtandaoni, anafahamika ni pia ni mtu wa mitandao, imekuwa ni issue kubwa sana. Watu wanakuwa wanamuongea kwa vitu tofauti tofauti, wanamkejeli, wanamdharau sana kiukweli, unajua zile. Sasa Diva the Boss ameweza kuposti picha yake moja safi kabisa, picha ambayo kapendeza mdada wa watu, yuko vizuri, yuko peke yake by the way, na kaja kuandika ujumbe mrefu sana hapa kwenda kwa watu wote ambao wanakuwa wanamsema vibaya kuhusiana yeye na mpenzi wake huyo, bwana anaitwa Abdurazak Salum. Akasema kwamba Diva ameposti picha na kusema kwamba mkimaliza kuniongelea kwenye hizo interview zenu, mkimaliza kuniongelea kwenye hizo interview zenu, looking for cheap publicity, endeleeni na mambo yenu na mniache mimi na mume wangu. Kiukweli mimi ni maarufu hasa, kila mtu anatafuta a trend na jina langu. Akisema kwamba kila mtu anatafuta a trend na jina langu. As I remain a trender, a set of the nation. Allow me to say this. Endeleeni kuniongelea sawa, endeleeni kuniongelea sana. Mkimaliza kaogeni na mlale. Maana naona mnatafuta ganda, maana mnatafuta ganda la ndizi my dear. Mnadili na Diva kila siku, nimechoka. Msijisaulishe lakini mtaacha. Na akasema kwamba nawadediketia wimbo wa Litawachoma wa kwake Zuchu, mtaumia sana. Mkisikiliza, mkimaliza sikilizeni tena, alafu liwaingie hasa. Mimi ni mke halali, sifanyi dhambi, nimetimiza nusu ya dini. Milioni 500 haziwahusu, get a life. Asa kwamba my life, my laws, we happy and we smiling and love, we love each other. Asa kwamba naomba mkinitag, mnitagi vizuri, kuniongezea followers, au sio? Maana naona toka asubuhi mko busy na mimi, mwezi mzima mko busy na mimi. Mimi ni pasua kichwa ise. Oho, again msijisaulishe. You're dealing with woman and a half. Mjue mnapambana mwanamke na nusu. Mume wangu nitampenda kwa weakness zake zote, and he is strength. I believe nobody in the world is perfect, but he is all mine, so ananihusu mimi, hawahusu ninyi. Vijuso msokaa kufanya yenu kila siku kuniandama mimi. Wengine hata kuwajua siwajui. Mnataka makiki na ma-interview. Asa mimi ndio master wa interview. I know anataka kiki na aliye mkweli my dear. Kwamba aliye mkweli my dear, mnajisahau. I'm a media personality. Mchezo ya interview za kiwaki naijua sana I say. Endeleeni maana hata wajumbe wa mtaa hawawajui. Abdul ni mume wangu tena, tumebarikiwa hasa na tunamwomba Mungu hasa kila siku atuweze kuepusha na husda zenu. Asema kwamba sorry, you are not happy, and I'm happy with my love. My prayers are with you. Nawaombea na nyie pia mpate machaka yenu, muone raha ya kupendwa. Zuchu aliimba raha ya kupendwa raha, so kama hujui mapenzi hautaelewa. At the end of the day, love always wins. A case closed. Asema baadaye natoa mtaji wa 200,000 kwa followers wangu wa ukweli. Just love you so much. Love from my fans. Muanze mwezi vizuri mashabiki zangu. Wenye kuongea muongee, lakini mimi sitomwacha mme wangu. Huyo ni Diva the Boss akiandika kwa watu ambao sasa hivi wanamwattack kwa maneno, wanamuongea, wanamshambulia dada wa watu, yeye katulia, lakini bado watu wanafanya mpaka ma interviews wakiwa wanamnanga.
Huyu akasema kwamba tatizo ulimaliza maneno ukabakisha sasa sasa yanakukuta, maana watu wanahifadhi mara mahali milioni 500, mara sitotaka ndugu wa mume wangu kunijalia, mara napenda hela mpaka basi sitaki mapenzi. Sasa leo upambane tu, maana uliongea sana siku nyingi. Siku nyingine utapunguza kujimaliza. Sasa hivi bado hawajachoka kukuongelea, subiri mpaka ipite miezi 3 hivi ndio utapumzika midomoni mwa watu. We mwenyewe ulikuwa na kielele sana, acha tukuongee dada. Wasema lakini na wewe ungenyamaza utulie na utulie. Ni mke na mme anakuruhusu ni mwanamke gani ambaye unaruhusiwa na mume wako kuongeaongea mitandaoni kila wakati? Tulia, jistiri kama umeshakuwa kweli Muislamu, kaa kwa kutulia we mwanamke. Wasema kwamba hatuwezi kukuacha wewe, pia una mdomo kwa wenzio. Kwa hiyo ndio hivyo tunaanza tena. Ulisema hakuna mwanaume hapa Bongo, mwishowe ukaolewa na mganga. Punguza mdomo. Wasema kwamba yani uzuri wote unakuwa mke wa pili, wakati ulikuwa unasema huwezi share mapenzi. Yani da, singekuja tu hata kwangu nikakuoa. Wasema sasa Diva, magazeti wote wa nini jamani? Hata sijasoma, nisaidieni jamani, Diva amesemaje? Kama nataka asaidiwe Diva kaandika nini? Diva analalamika kwa wale wanaomtukana. Njoo sikilize huku. Wasema Diva, acha kujielezea sana mpenzi. You are married to a crown and a common con man. Kila mtu anajua. Sasa unabishana na nani sasa jamani? Asema achana nao, waamini kuwa yeye ni mganga kivyao, lakini wewe kwa sababu umeolewa umestirika mama, usijibizane na watu ambao hawana hata mwanaume. Wanasema relax, enjoy your marriage mama. Wanakusema leave them mom, relax. Mie napenda kapo yako kivyovyote vile. Since day one, one love, keep shining. Washangaze na liwachome haswa. Mimi nakupenda sana dadangu. Nakupenda mno. Unasema kwamba jifunze graphic, okay, matangazo. Unasema kwamba hivi wanaume mnashindwaje kuchukua namba kwa mwanamke halafu utongoze? Ndio maana single lady tuko wengi sana. Unasema kwamba anza na mimi Diva, na Diva yake ndoa yenyewe baraka tele. Nawatakia kila laheri, Diva wangu nakupenda sana. Unasema kwamba ni bora kunyamaza Diva, haina haja kuongea unaofurahisha watu, ya nini yote? Tulia tu dada yangu, achana na watu wenye roho mbaya. Of course hata mimi Diva nakushauri tu bora ukanyamaza, kwa sababu unapozidi kuongea vile sio kwamba unawakomoa wale watu ambao unawaambia, lakini unazidi kujiongezea maneno ya watu kuendelea kukuongea na kukuattack. Kwa ni bora ukatulia tu, mambo mengine yakapita, au sio? Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio tunano, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujakishana taarifa zote kwa wakati.